Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Anasema Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, alhaqa alhaqa aqulu lakum inna alladhi la yadkhulu min albabi ila hadhirati alhirafi bal yatla'u min mawdhi'in akhara fadhaka sariqun walissun wa amma alladhi yadkhulu min albabi fahuwa ra'i al-khirafi lihadha yaftahu al-bawwab wal-khirafi tasma'u sawtahu fayad'u khirafahu li-khassa bi asma'i wa yukhrijuha wa mata akhraja khirafahu li-khassa yadhhabu amamahu wal-khiraf tatba'uhu li'annahu ta'rifu sawtahu wa amma al-gharibu fala tatba'uhu bal yahrubu minhu li'annaha la ta'rifu sawta al-ghurabai. Naam, hadha limathalu qala lahum Yasu'u wa amma lahum fahum yafhamu ma huwa alladhi kana yatakallamuhum bihi. Kitabu cha Yohana sura ya 10 aya ya kwanza mpaka aya ya 6 ndo nimepasoma hapo. Baba, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, utukufu ni wako siku zote, jina lako lihimidiwe. Napoendeleza fundisho lile hadithi, basi naomba unifahamishe, nipe unyenyekevu, uvumilivu. Mtazamaji, msikilizaji, naomba tuambatane pamoja kwa mwongozo wa Roho wako Mtakatifu, ili somo hili litupe mazingatio na kujua Uislamu kiasi ambacho wewe mwenyewe utatujalia. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen, amen. Naam, hii ni chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Naangalia maana mara nyingine za kaka kimeka kivingine vingine kawa balaa tena. Mie wako Ismaili Said, mwendelezo sehemu ya pili, fundisho la hadithi. Nilisema jana kwamba somo hili nitalipeleka polepole kwa uwezo wa Mungu aliye hai, na si kwamba somo hili holijui, hapana, na si kwamba vile nitakavyonuku vitabu hovijui, hakuna kitu kama hicho, ila pana umuhimu kwamba tukishare pamoja, pana kuwa na uzito. Hadithi jana nadhani singependa kurudia rudia, nitakuchosha. Leo nitakwenda moja kwa moja sasa, kabla yani moja kwa moja kwa Bukhari. Vipo vitabu nitavinukuu kidogo kama Tarikh al-Islami, Tarikh al-Madhahib al-Islami, hiki hapa. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Al-Imam Muhammad Abu Zuhra, Tarikh al-Madhahib al-Islamia. Kimebeba mambo ya siasa, anasema wala aqaida wa tarikh al-madhahib al-fiqhiyya. Mwandishi huyu wasawa, kimeandikwa nani? Al-Imam Muhammad Abu Zuhra. Kisha nitatumia muqaddima. Huu ni muqaddima wa Imam Bukhari, Fathul Bari, lakini muqaddima wake maana si juzu, utangulizi. Huu ni utangulizi peke yake, sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili, hii ni sehemu ya pili, kuna sehemu ya kwanza.
Kisha pia nitagusia kwenye Qur'ani, Biblia ishatuongoza, ishaisoma. Kisha nitakigusia kitabu hiki kimetoka kavu eti bwana, samahane. Kitabu hiki kimetoka hii cover yake. Kitabu hiki cha Kiswahili. Sio kama unakiona vizuri, nadhani unacho hiki kitabu hiki. Unacho. Na kama hona kinunue tu, vyauzwa madukani kwa Waislamu, unaweza ukajichukulia. Maana bwana, usije ukafikiri wanaposema kwamba vitabu si vya kwao, si vya kwao, ni vya kwao tu. Wao wanataka waseme nini? Si vya, waseme vya kwao. Watasema si vya kwao, lakini vya kwao. Nilisema jana nikaomba radhi kwamba somo hili nitalipeleka polepole kwa sababu tayari walijua. Sasa leo tuanze na Bukhari, historia yake. Sijagusa hadithi. Nitakwendaje kwa hadithi bila Bukhari kumwelewa, ingawa mjua, lakini nitakuwa mtovu wa nidhamu nisipokushukuruni ndugu zangu wapendwa kwa kujitolea kuambatana na sisi katika kufundishana. Hakika Mungu akulipeni kila la kheri, maana huwezi ukafundisha watu ambao hawakufuatilii. Mungu atakulipa kila la kheri, ende mjuzi. Na kama huja subscribe, tafadhali kwa hisani yako fanya hivyo, ni free. Na mno namshukuru mwalimu wangu Mwalimu Chaka wa Musa. Kama unafuatilia kwenye channel yake Mwalimu Chaka TV, andika tu Mwalimu Chaka TV itakuletea kwa YouTube. Ukimfuatilia, na sijasema ni Mwalimu Chaka tu, kuna walimu wenzangu wengi ambao wana YouTube, lakini kuna kitu nagusia ndio kwa sababu namtaja hapa. Jana nilikuwa namfuatilia kidogo kwa umbali. Kuna bwana mmoja anaitwa Dokta jaza huko mwenyewe. Katika usema ambao mwalimu alikuwa anamjibu, nilifurahishwa sana. Anasema hivi, yule bwana dokta anasema Qur'ani imemtambua Isa kuliko vitabu vingine. Hata vitabu vya theolojia havimtambui Yesu kama vile Qur'ani. Akasema hivyo. Katika madai yake akasema hivi, babu yake Yesu katajwa humo ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia hakutajwa. Na ni vizuri na ni lazima yani inafaa babu ya mtu atajwe ndani ya kitabu ndipo aminiki. Mimi sipendi kucheka maana anaitwa dokta. Sasa Mungu anajua zaidi. Babu ya mtu, babu ya Yesu kukosa kutajwa ndani ya Biblia, basi Biblia hamjui Yesu kwa urefu, kwa ufasaha. Tutumie akili nzuri tu. Sijui kama ndani ya Qur'ani kuna jina la babu yake Muhammad. Ukimuuliza sema katika vitabu vya hadithi. Hapo paliposalia una akili zako. Sasa Bukhari. Kwa nini naanza na Bukhari? Ndipo sasa tuzimege zile hadithi zake. Naanza na Bukhari kwa sababu hii, naanza na hiki kitabu chetu ambacho hiki kimetafsiriwa, kinaitwa Al-Lu'lu wal Marjan. Al-Lu'lu wal Marjan. Wacha nipafungue hapa. Nipasome, nisome sehemu fulani ndio je, kwa nini naanza na Bukhari? Maana hakuna haja kwenda kwa mengine. Ona inasema hivi, kuna makubaliano. Naanza na Bukhari kwa sababu gani? Kuna makubaliano ya pamoja kuwa kazi ya Imamu Bukhari ndiyo iliyo sahihi zaidi kuliko kazi nyingine za hadithi. Zikiwekwa pamoja, yani vitabu vyote vya hadithi vilivyoandikwa hadithi ambavyo ni vingi mno, Bukhari ndiye wamekubali wanazuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa kwamba kazi yake ndo sahihi zaidi. Tuendelee. Usahihi wa kazi ya Imamu Bukhari umeelezwa na wanazuoni wa Kiislamu kwa maneno yafuatayo.
Kitabu kilicho sahihi zaidi baada ya kitabu cha Allah, yani Qur'ani, ni Sahihi al-Bukhari. Maneno yao, twende. Kwa hivyo naanza na Bukhari kwa sababu Ahli Sunna walianza na Bukhari, wamejinasibisha maulama kwamba ndio sahihi zaidi, ingawa si sunni wote, lakini tuwape kongamano limesema hivyo. Sasa kwa namna hiyo ni vizuri tumjue Bukhari huyo haswa ni nani, ambaye kapewa kitabu chake kwa usahihi, ingawa wajua, ili tuweka akili pamoja, kisha hizo hizo hadithi ambazo wamezikubali huwa ni sahihi za Bukhari tuzilinganishe usahihi wake, ndipo takapokuja jua hadithi inafanywa kuwa sahihi kwa sababu ya kitu fulani. Kama nilivyosema jana, hadithi inakuja kufanya kuwa dhaifu kwa sababu ya kitu fulani. Nasoma hapa hapa kwanza kwa hiki kitabu hiki, siende kwingine, maana nitakisoma na nikafafanua. Imamu Bukhari alizaliwa tarehe 13. Hapo naomba upashikilie, maana ndo patakuwa na ufafanuzi. Imamu Bukhari alizaliwa katika tarehe 13, ni miaka ya Kiislamu, tarehe za Kiislamu, Shawwal, mwaka, hapo ndipo naomba pasikupite, mwaka wa mwaka wa 194, mwaka wa 194 Hijria, miaka ya Kiislamu. Wacha tupasome kwanza. Katika mji wa Bukhara. Kwa hivyo neno Bukhari limetokana na mji wake, kitongoji alikozaliwa kiitwa Bukhara. Kwa hivyo ndo anaitwa Bukhari. Kwa hivyo Bukhari si jina lake, jambo la kwanza. Jimbo la Khurasan, magharibi ya Takistan ama Turkistan. Unaweza ukasema Turkistan kulingana na Kiarabu ama Uzbekistan. Wengine wanasema Uzbekistan ama Takistan. Kama unajua mpangilio uliokuwepo nyakati zile, hizi ni sehemu za Wajemi. Hizi ni sehemu za Wajemi alikozaliwa bwana huyo. Tayari jina lenyewe limekuonyesha huyo bwana Bukhari hakuwa Mwarabu. Jambo la kwanza. Naomba twende taratibu, hakuwa Mwarabu. Amezaliwa maeneo ya Ajemi. Tukisema Ajemi, kimbiza akili kama utakuwa na haraka haraka, hata usikosee kusema huko sehemu za Urusi ndo katoka yeye. Usiwe na aibu kusema hivyo. Urusi huko. Na pia ukisema alikuwa sehemu za huko katika Wajemi, maeneo ya Irani nini, pia hujakosea. Kwa sababu gani? Haya yalikuwa ni nchi moja, majimbo ndo tofauti. Wakati mwingi watawala walikuwa wanatawala nchi kubwa kisha ya majimbo majimbo, siku hizi zimekuwa ni nchi. Kwa hivyo kwanza point tunapata katika kitabu cha Sahihi Bukhari, hakuwa Mwarabu, amezaliwa huko Wajemini, huko kwa Wafurusi huko. Tuendelee. Jina lake halisi ni Muhammad ibn Ismail ibn al-Mughira al-Bukhari. Kwa hivyo wanapenda sana hawa kuweka al-Bukhari. Hata hapa kwetu Kenya kuna kabila la watu ambalo huwa ukishatembea eneo la kwao huwa hawakuite jina la kwako vile. Nadhani pengine ni heshima vile, kulingana na kabila ya kwetu hapa Kenya ipo, wanakuita kulingana na eneo unakotoka. Sitataja hilo kabila lakini lipo. Wakijua umetoka kama Mombasa, unaitwa kwa jina hilo. Kama umetoka hususan kina mama ndio wanaitana sana katika hilo kabila. Wanasema wanaitana kulingana na mtu mahala alipotoka. Kwa hivyo jina lake ni Muhammad ibn Ismail ibn Mughira. Mughira huyo tutaangalia haswa, mbona imekwenda haraka Ibn Mughira, tutafika huko. Ndio jina la Bukhari. Aha. Kabla sijafika huko sasa tudondoe hiyo Bukhara kwanza. Huyo hapo sasa naingia hapa kidogo, taniwe radhi. Naingia hapa ili tuambatane vizuri kabisa pasipo na haraka. Maana tukenda moja kwa moja kusema Bukhari alikuwa hivi, tutakuwa tumekosea. Kunukutu hadithi za Bukhari bila kumjua Hapo ndipo pana makosa makubwa sana. Kwanza shikilia, kazaliwa mwaka wa 194 Hijria. Anaitwa huwa Abdallah, huwa Abu Abdallah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira. Ibn Mughira. Sasa huyo Ibn Mughira sasa sikiliza, huyo Mughira ndiye aliyemza Ibrahim. Ibrahim akamza Ismail. Ismail akamza Muhammad ambaye ni nani? Ni Bukhari. Tunaambatana? Sasa wacha nikuongezee kidogo. Kuna huyo Mughira alizaliwa na Baridiza, jina gumu hili, Baridiza. Du, majina ya huko maana sila Kiarabu ukumbuke. Kwa hivyo lazima tusome polepole. Baridizaba. Bwana sila Kiarabu. Baridizaba. Huyo Baridizaba ndiye baba. Katika vitabu vya Kiswahili hapa vimemficha huyu. Kwa nini nakusomea hapa? Huyu ambaye jina lake ni Baridizaba. Baridizaba jina lake limefichwa, halikutajwa hapa. Sasa kwa nini halikutajwa? Sikiliza sasa. Huyo Baridizaba ndio kamzaa Mughira, Mughira akamza Ibrahim, Ibrahim akamza Ismail, Ismail akamza Muhammad ambaye ni Bukhari. Sasa huyo Baridizaba kazi yake alikuwa na dini ya miungu ya kwao ya kuabudu moto sana. Upande ule watu walikuwa wanaabudu kano na masanamu na nini, wanaabudu mungu moto huyo. Kwa hivyo huyo babu yake Mughira ndiye aliyekuwa amesilimu. Alisilimishwa na nani? Alisilimishwa na bwana moja ambaye wacha tupasome vizuri. Bwana usipopotee. Nataka twende pole pole tuangalie nasaba yake, ukoo wake, itatusaidia kitu. Sasa wakana Baridizaba Farisia. Huyo Bariza alikuwa ni Mfursi. Ala dini qaumihi, na alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa katika dini ya watu wake. Hiyo dini yenyewe hiyo ilikuwa ni ya kuabudu moto ama masanamu. Sasa thumma aslama waladuhu limughira ala yadhi liyamama Jufiyu. Kisha huyo Mughira ndiye alisilimu. Kwa hivyo babu yake huyo Barda akusilimu, aliyesilimu ni Mughira. Aliyemsilimisha nani? Ya Alyaman Jufiyu. Naomba ushikilie neno hilo Alyaman, jina hili tutakuja kuliangalia. Na alikuwa ni mtawala huko, akasilimu huyo Mughira kwa mkono ama kwa kuelekezwa na nani? Na Alyaman. Yaman. Surudi katika Kiswahili. Point pale nilikuwa naikusudia kwamba huyo bwana ambaye ni babu yake alikuwa anaabudu, babu ya babu yake alikuwa anaabudu miungu ya moto na mengineyo. Turudi hapa tuangalie huyo kafafanua vipi, ndipo tufafanue tarehe ya Bukhari. Huko nitafika baadaye. Baba yake alifariki alipokuwa bado mtoto mchanga na alilelewa na mama yake. Alianza kujifunza elimu ya hadithi alipokuwa na umri wa miaka 10. Alisafiri kwenda Maka alipokuwa na umri wa miaka 16. Akafuatana na mama yake na kaka yake. Hapa hakutajwa jina. Kaka yake huyo Bukhari, ama huyo Bukhari sasa, maana ndio jina maarufu, alikuwa anaitwa Ahmad. Babu huyo ndugu yake aliyefuatana naye kwenda Maka. Bukhari akiwa na miaka 16 akifuatana na mama yake. Inaelekea Bukhari alipenda, samahani. Alisafiri kwenda Makka alipokuwa na umri wa miaka 16 akifuatana mama yake na kaka yake ambaye ni Ahmad nishamtaja. Inaelekea Imam Bukhari aliipenda Makka na wanazuoni wake wa dini waliobobea, hivyo aliamua kukaa Makka na akawaaga mama yake na kaka yake ambaye ni Ahmad. Alikaa Makka Kwa miaka 2 na kisha akaenda Madina baada ya kuishi Hijazi, Maka na Madina, na kwa miaka 6 alikwenda Basra huko Iraq, Kufa huko Iraq na Baghdad huko Iraq. Basra no, Basra si Iraq, samahani. Basra ni kule kwengine. Kufa ndio Iraq na Baghdad ni Iraq. Na pia alitembelea sehemu nyingi ikiwa ni pamoja na Misri na Syria. Alikwenda Baghdad mara nyingi. Alikutana na wanazuoni wa dini ikiwemo pamoja na Imamu Ahmad bin Hanbal. Naomba hilo jina, Imamu Ahmad bin Hanbal. Kutokana na uaminifu na huruma yake alikuwa akijitenga na wafalme na watawala wa kuchochea kusema mambo ili kuwaridhia. Tusiendelee kusoma bila ufafanuzi. Imamu Malik, Imamu Muhammad ibn Ismaili maarufu Bukhari. Tunarudi katika mwaka aliozaliwa. Alizaliwa mwaka wa 194 Hijiria. Nini maanake? Kwamba Hijiria ni miaka ya Kiislamu. Baada ya Muhammad kufariki dunia tunaondoa miaka 10. Baada ya Muhammad kufariki dunia tunaondoa miaka 10. Maana Muhammad alifariki mwaka wa 10 Hijiria akiwa Madina. Sasa we toa sasa miaka 10, ina maana baada ya Muhammad kufariki Bukhari alizaliwa mwaka wa 184. Anaanza sasa anaanza kujifundisha dini na kusomasoma hadithi mwaka wa 200 kama na 5. Unanipata? 205 na kuendelea. Ndipo anaanza kujifundisha hadithi, kujuajua hadithi, kukusanya kusanya hadithi. Wakati huu wote Bukhari akianza kukusanya hadithi, sitaki kwenda kwa wengine, tayari maswahaba wa Mtume washafariki. Tayari maswahaba wa Mtume wamefariki, hakuna hata moja, hakuna. Maana katika historia swahaba wa Mtume wa mwisho kufariki, kama sijasahau jina lake, alikuwa anaitwa Tufail, nafikiri Tufail, alifariki mwaka wa 102, kuna ikhtilafu kidogo, 102 ama 110 Hijiria, yani baada ya miaka ya Kiislamu. Kwa hivyo sahaba wa Mtume wa mwisho tuchukulie kulingana na historia, alifariki mwaka wa 102 ama na 10 Hijiria. Bukhari anakuja kuzaliwa mwaka wa 194. Kwa hivyo hakuona swahaba yoyote, na tukimpa kwamba alikutana na matabiina, yani tabiina wale waliona maswahaba walikuwa ni wachache, wawili watatu, maana walikuwa wengi wamefariki. Ndipo Bukhari anakuja anakusanya hadithi. Anakusanya nini? Hadithi. Akikusanya hadithi, usisahau maswahaba wamefariki, wamekuja. Hebu tu sasa tusome kitu hapa ili kituongoze katika kitabu cha Al-Lu'lu' wa Marjan. Nasemaje? Simulizi nyingi zinasimulia kuwa kuhusu ukusanyaji wa hadithi uliofanywa na Imamu Bukhari. Alisafiri sehemu nyingi, alikusanya vito vyenye thamani vilivyoanguka kutoka katika kinywa kitukufu cha Muhammad. Sasa wengi wakisoma hivi wanadhani Bukhari alichukua tu direct hadithi kutoka kwa Muhammad. No, tushaona jambo la kwanza. Pana umuhimu pa kupajua hapo, hakukusanya kutoka kwa Muhammad wala kwa maswahaba, hakuwaona. Tuendelee. Inasemekana kuwa Imamu Bukhari alikusanya zaidi ya hadithi 300,000. Hapa pia kuna khilafu, maana katika kitabu chake mwenyewe anasema alikusanya hadithi 600,000, 600,000 hadithi. Huyu anahepa anasema 300,000. Tuendelee. Na alihifadhi hadithi 200,000, 200,000, na baadhi yake hazikuwa sahihi. Point muhimu, Katika hadithi alizohifadhi, baadhi ya hadithi hazikuwa sahihi. Alizaliwa katika zama, pointi kubwa hapa, Bukhari alizaliwa katika zama hadithi zilitumika kuwapendekezesha watawala au kupotosha dini ya Kiislamu. Good. Hiyo ndio point natafuta. Ili nisizungumze kwa maneno yangu, ni ya nukuu. Bukhari kwa ushahidi alizaliwa katika zama ambazo maswahaba washondoka. Sasa ni zama ambazo lazima utoe hadithi ya kumfurahisha mtawala. Kwa hivyo kulikuwa na hadithi ambazo zinatolewa lazima uwafurahishe watawala. Hapa pashikirie, ndipo sasa ujue unapoona hadithi sahihi utajua kumbe iliwekwa usahihi kwa sababu ya kumfurahisha mtawala fulani. Haina usahihi wowote. Ilipewa udhaifu kana kwamba ni sahihi kwa sababu engeweka usahihi, maana ilikuwa na mponda, ama ilikuwa na ponda Uislamu, ama ilikuwa na ponda mtawala. Ni vitabu vyao vinasema. Nafikiri hapa kidogo, nafikiri niendelee kufafanua, sitaki kuparefusha sana. Sasa katika akili iliyosalimika na kasumba, ni kurudisha nyuma kidogo katika kitabu chetu cha Biblia. Muislamu anapochukua Biblia hii hapa hapo kwa miaka ya Bukhari alizaliwa, akachukua kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 2, Mathayo, akasoma Injili kama ilivyoandikwa Mathayo mtakatifu. Mathayo alikuwa mwanafunzi wa Yesu na wengineo wameandika Injili ya Yesu Kristo. Kina Petero wakaandika wakasema katika maandishi vitabu vyao, lile tuliloliona, tuliloligusa, tulilopapasa papasa. Manake wanaandika kitu walichokiona. Nataka unielewe vizuri hapa naelekea wapi. Walichokiona. Muislamu anakataa Injili ambayo imeandikwa na Mathayo, anasema kwa akili zake zilizosalimika na zilizochanganyika na kasumba, sema tu sieti, anasema Injili hii haikuandikwa wakati wa Yesu akiwa hai, lakini usahau iliandikwa na Mathayo, sijaenda kwa Luka, huko ni baadaye. Anasema haikuandikwa wakati wa Yesu, kwa hivyo si sahihi. Muislamu sio sahihi, hatuitaki, mbovu. Muislamu huyo huyo na elimu yake anasema wao wana elimu, anaketi kwenye jopo la maulama wasomi, wanapitisha kitabu cha Sahihi Bukhari kilichoandikwa miaka 100, sasa si miaka 100 tena, miaka 200 baada ya Muhammad kuondoka. Mwandishi hakusoma kwa Muhammad, hakuona Muhammad, hakuona maswahaba, aliona, yani tena kuna tashwishi kama aliona matabiina. Nitakuja kuangalia baadaye hapo. Wanakuja wanasema ni sahihi. Weka akilini hilo neno vizuri. Wanasema nini? Ni sahihi. Kile kilichoandikwa na mwanafunzi wa Yesu si sahihi, kimeborongwa, kimeongezwa. Unaona ujanja, unaona mbinu hii ilivyo kali. Tukubali usahihi wa kitabu cha Bukhari. Wanu hakuwa Mwarabu kabisa, kajifunza. Si lazima uwe Mwarabu unajifunza, hiyo sina tatizo nalo. Hakumuona Mtume, hakuwa sahaba, ni sahihi. Leo Biblia wanafunzi wa Yesu wanaandika si sahihi. Angalia mpangilio huu wa kuvuruga ukweli unavyokwenda kwa kasi. Nikasema somo hili tusipeleke haraka, tupeleke pole pole. Nafikiri hapo utakuwa ushaelewa lengo la kulitoa na kuleta ile miaka ya Bukhari. Namba 2, Bukhari akizaliwa Akianza kunakili hadithi, ushahidi umethibitisha kwamba alitoa hadithi wakati kuna fitina, na ni kweli kulikuwa na fitna. Ukisoma katika tarehe ya madhhabu al-Islamia katika kitabu hiki hapa ambacho tutakiangalia na kugusia, maana hiyo ni somo lingine. Hiki nimekuonyesha tayari ukurasa wake wa 151. Miongoni mwa fitina alizokuta Bukhari zikiwaka moto vibaya sana, miongoni mwa fitina zilikuwa zinawaka moto ambazo hadithi zilikuwa zimebuniwa, nimeziruka sana, nitakuja kuzielezea fitina. Kumbuka wakati huo kina Muawiya wamechukua usukani wa utawala, wameanza kuwaua Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Maanake Waislamu walianza kuuana pale Abubakar alipochukua usukani, Omar, Othmani, ndio sasa fitna inaanza kila wakati. Muawiya akawa kila wakati yeye ni fitna ya kuua. Wajukuu wa Muhammad wote waliuawa na hilo tope hilo, kina Hassan, kina Ali, mpaka Muawiya anakuja kumuua Hassan mjukuu wa Muhammad. Alitia sumu ndani ya asali akampa mke wake Hassan, akamwahidi ya kuahidi. Mke wake akampa sumu huyo mjukuu wa Mtume, akafa. Muawiya akaja akajisifu. Muawiya, nazungumzia Muawiya kwa jumla, hiyo grupu yote ili waelewe, sina kazi ya kumegamega kwa fulani fulani. Hapa wanakuja wanajisifu, wanasema baada ya kusikia Hassan amekufa, mjukuu wa Mtume, wanasema hakika Allah ana jeshi katika nyuki, katika asali. Yaani Allah ana jeshi katika asali, wanajisifia. Maana lile jeshi lomuua Hassan mjukuu wa Mtume ni ile asali, ni sumu. Kumbe sumu ni jeshi la nani? La Allah. Si maneno yangu, vitabu vipo, soma Ibn tarehe zote unazotaka wewe. Fitna. Sasa twende kwa Bukhari. Akizaliwa kuna fitna kubwa. Miongoni mwa fitna katika ukurasa huu tunasoma, anasema khalaqa alquran. Palikuwa pana fujo sana kwamba je, Qur'ani imeumbwa ama haijaumbwa? Al-Mu'tazila walikuwa wamezua, baadhi ya Al-Mu'tazila, dhehebu la Kiislamu, Al-Mu'tazila walikuwa wamezua baadhi yao. Pana mawili, je, Qur'ani imeumbwa ama haijaumbwa? Kukawa na mgawanyiko mkubwa. Watawala wakati ule wakawa wanaua watu. Ndio Bukhari wakati huo anakusanya hadithi mpaka leo zinafanya ni sahihi. Ina maana gani? Ilikuwa ukisema Qur'ani imeumbwa, basi wewe unakuwa salama kwa huyo mfalme mwenye dhehebu hilo. Ukisema haikuumbwa, unakuwa salama kwa upande fulani na kwa upande fulani unauawa. Watu waliuawa. Miongoni mwa watu waliouawa kiunyama ni Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kitabu hiki kinathibitisha mambo yote. Hiki. Ukisoma ukurasa wa 150 anasema mateso waqad istamarra fi bilaati Ahmad ibn Hanbali wa mazzaqu jasamahu bisiyati. Balaa elimpata, amefungiwa pahala kwenye jela, anapigwa bakora mpaka nyama yake ikaanza kudondoka. Imamu Ahmad bin Hanbali anateswa na Waislamu wenzake, msimamo wake Qur'ani haijaumbwa, wale wanasema iliumbwa. Ndio Bukhari anakusanya. Sasa hapo ndio paone kwamba hadithi zilizomo ndani ya Bukhari zilithibitishwa kuwa ni sahihi, zilithibitishwa kwa sababu si nyingine, ni kwa sababu moja tu, ziliwapendeza watawala. Ndio unaona zimetolewa nyingi. Sijagusa hadithi hata moja, bado ni kukuelezea historia huyo ambaye ni anaitwa nani huyo, Muhammad ibn Ismail. Tusirefushe sana, unaweza ukajichagulia vitu ukajisomea mwenyewe.
Sasa huyo bwana Muhammad, huyo Ismail, Muhammad ibn Ismail ambaye ni Bukhari, mwisho alirudi kwao. Aliporudi kwao, mfalme mmoja, na yanukuu kwenye kitabu sasa katika utangulizi, mfalme mmoja akawa pale kwao kule ambapo tumeona kijiji chake alikozaliwa cha Bukhari kule ama Bukhara. Alipofika yule mfalme akauliza, bado kumbuka ni fitna ile ile, akauliza Qur'ani iliumbwa ama haikuumbwa? Akasema haikuumbwa. Sasa tayari ushaona alikuwa dhehebu gani? Haikuumbwa. Umeona? Akasema Qur'ani haikuumbwa, lakini vitendo na maneno ya watu viliumbwa. Yani anajibu kimajazi majazi. Si hoja hiyo. Tushaona sasa dhehebu gani. Kwa hivyo lazima hadithi zake zilikuwa lazima zipendeze sehemu fulani. Mfalme akamwambia ule mtawala wa pale, amiri wa pale, akamwambia, we Bukhari, nasikia una elimu kubwa, njoo tafadhali uwafundishe watoto wangu dini kwangu, kwa nyumba yangu. Bukhari akakata, akasema mimi siwezi kwenda kwa mfalme kufundisha mambo ya Mungu, akitaka aje hapa na watoto wake tawafundishia hapa. Hii ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya Bukhari kufa kifo kibovu kabisa ambacho hata ni aibu. Mtu alikuwa anasifika. Ikabidi pawe na ugomvi kati ya huyo mfalme. Ni kitabu hiki nasema tarehe yake, mpaka Bukhari akatupa kwenye kijiji fulani huko, akafa kifo ambacho hajijui, ni mahangaiko kibovu zaidi. Nimeweka tu umwelewe Bukhari na si kwamba humjui, ni kwa sababu siwezi kurefusha kila kitu. Tayari umeelewa Bukhari kazaliwa wakati gani, kakusanya hadithi wakati gani. Sasa hapa ndio taanza sasa kuangalia hadithi za Bukhari ambazo ni sahihi. Usisahau kila hadithi ambaye inapingana na Qur'ani si sahihi. Sasa tutaziangalia hizi hadithi za Bukhari ambazo zimethibitishwa ni sahihi. Je, zinakubaliana na Qur'ani ama zinapingana na Qur'ani? Kama hazikubaliani na Qur'ani, mbona maulama wakakaa wakathibitisha ni sahihi? Hapo ndipo naweza nikamalizia hapo, na Mungu aliye hai atujalie. Kama moja ni kamata, naomba msamaha. Lakini lengo kwa mkanda wa pili ni kumjua Bukhari anga kwa mukhtasari, kwamba usisahau alizaliwa miaka mingapi, hakusoma kwa sahaba, hakusoma kwa yoyote, bali alisoma kwa tabi'i wachache hata basi tu, lakini wale ambao tena ni sehemu ya tatu. Yaani kwa lugha nyepesi alisoma kwa watu ambao walikuja karne, yaani kizazi cha maswahaba kimekufa, waliona maswahaba wamekufa, sasa anasoma kwa hawa hawa na hawa wachache tu ndo akasoma kwao. Na Mungu atujalie tuzifahamu mbinu hizi. Usiogope kufikisha ujumbe wa Mungu, simama imara. Mungu akubariki tunapoambatana pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa fundisho hili. Mimi sina ufasaha, muelimishe huyo mtu wako, mtoto wako. Jina lako litukuzwe siku zote. Somo hili nipe pumzi, nilifikishe pale ambapo unaona panafaa na masomo mengine. Jina lako litukuzwe siku zote, ni katika Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tukutane wakati mwingine.